Nabii aliyekamilika anapopewa unabii, anaowapa unabii ndio wanaomba. Kama ni wananchi wataomba, kama ni kanisa ndio wanaoomba. Yaani sasa kazi ya muumini iwe nini? Muumini hajui kutabiri. Kazi yake ni kusikiliza. Kazi yake itakuwa nini sasa? Yaani nabii atabiri mwenyewe, nabii aombe mwenyewe. Basi atakuwa mwehu, sio nabii huyo. Natabiri ya kwamba kuna msiba. Baba, kwa jina la Yesu umeonyesha kuna msiba, napinga msiba huu. Yaani yeye mwenyewe muumini, yeye mwenyewe nabii. Huyo ni mwenda wazimu, sio mzima. Sio mzima. Kazi ya kuomba ni ya wengine na kazi ya kutabiri ni ya wengine. Sio wajinga. Ngoja niwaulize. Kwa hiyo watabiri wa hali ya hewa mfano wanapotabiri kwamba kutatokea janga. Kwa hiyo wenyewe wanatabiri hali ya hewa kutatokea janga, alafu wenyewe tena wanaenda sasa kwenda kuanza kuhangaika kuzuia lile janga. Wanaozuia janga si ni wengine? Wakati watabiri wa hali ya hewa wakitabiri, mnakuwa wajinga kupindukia, hata elimu ya kawaida ya kidunia hamna. Watabiri wa hali ya hewa wanapotabiri, mlishawahi kuona wenyewe tena wanatoka kwenda kule kwa wananchi kwenda kuwawekea mazingira? Si serikali inaanza kufanya kazi ya kwamba sasa nyie mnaotakiwa kuhame hameni, kwa sababu tayari watabiri wa hali ya hewa washatoa taarifa. Serikali ndio inaingia sasa kuja kuambia, "Hey, nyie hameni, hamieni kule, nyie huko, hamieni huku." Sio wajinga. Sio wajinga. Hakuna nabii mwenye akili timamu ambaye hana kichaa, ambaye yeye mwenyewe anatuma unabii. Mlishamuona huyo nabii? Huyo nabii alitabiri kitabu cha Ufunuo. Kuna mahali mmeona kuna maombi yanaomba kwamba yasiwapate? Nyinyi wajinga nyinyi. Na nyinyi wapumbavu. Sijamtaja mtu, kumbuka. Naongea na wajinga na wapumbavu. Kwamba na huyu nabii huyu wa Ufunuo, kitabu cha Ufunuo, alivyotabiri akatoa akasema majanga, tutapigwa na majanga mengi na watu watakufa kweli kweli, theluthi ya wanadamu watauawa. Alipomaliza mliona kuna kitabu kimeandika kwamba Baba, naomba yasiwapate. Nyie msio wapumbavu nyie watu nyie. Kuna nabii ambaye ametuma na Mungu, anapeleka ujumbe wa kweli na Mungu, afu yeye mwenyewe anaomba. Nabii yote ambaye anatabiri afu tena hapo panaomba, haamini hata unabii. Kwanza sio nabii, ni mchungaji kajiingiza kwenye unabii. Nabii kazi yake ni kupeleka ujumbe. Anayetakiwa kutengeneza ni mwingine. Yaani jamani, tubuni. Tubuni, Mungu anakwenda kuangamiza. Afu narudi tena, Baba, katika jina la Yesu usiangamize. Yaani mimi napingana na Mungu tena? Si wale waliopata taarifa. Na maandiko yanasema wazi katika Biblia hapa kwamba watakaposikia taarifa ya mambo ambayo Mungu anataka kufanya kisha wakaomba, Mungu anaweza akaghairi. Nani aombe sasa? Nabii. Kasema nabii atakapotoa taarifa kisha wakaomba, mimi nitaghairi. Nitaghairi. Ngoja nisome hapa. Ngoja nisome hapa. Ngoja nisome hapa. Aya, sikiliza wewe unajiita bishop ulio comment maneno ya kipumbavu katika page ya Nabii wa Ishara Tanzania. Mwage makini sana na hii page. Hii page ni ya mtu ambaye anamjua Mungu kweli kweli. Haya, twende. Yeremia sura 18. Tuone kama ina support hayo maneno yenu ya kijinga mlio comment kwamba kama wewe kweli ni nabii, umetabiri, si ungeomba ili asitokee. Unafikiri mimi ni mwehu kama wewe? Yaani kwamba nifanye kitu ambacho sijaagizwa na Mungu, nifanye kitu ambacho sijaagizwa. Siwezi kuwa mwehu kama wewe na wala huwezi kunifundisha. Aliyenituma ndio amenifundisha namna ya kufanya. Angalia hiyo Yeremia 18:7. Wakati wote nitakapotoa habari, yani atakapomtuma nabii kutabiri habari za ufalme kuung'oa au kuvunja au kuangamiza, ikiwa taifa lile nililolitaja litageuka na kuacha uovu wake, nitaghairi nisitende mabaya yale niliyoazimia kuyatenda. Na wakati wote nitakapotoa habari ya taifa kwa habari ya ufalme kuujenga au kuupanda, yani kuubariki, ikiwa watatenda maovu mbele ya macho yangu, wasiitii sauti yangu, nitaghairi nisitende mema yale. Ona eh? Sasa sikiliza sasa. Anazungumza Mungu na nabii hapa. Haya, anasema mstari wa 11. Haya basi ukawaambie watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, tazama nitafinyanga mabaya juu yenu na kuwaza mabaya juu yenu, Rudini sasa kila moja na iache njia yake mbaya, atengeneze njia zenu na matendo yenu. Huyu alikuwa Yeremia anatumwa akatabiri mabaya kutokea. Okay? Na unasema msitabiri mnafanya sheria. Biblia yetu inatutuma. La kwanza nilo. Lakini pili, nyinyi mnasema au kitabiri unatakiwa uombe. Msiwe wehu, tafuteni makanisa yenye afya. Mnakaa makanisa yenye yaliyojaa ugonjwa wa kutokujua neno, yamejaa mafundisho ya kimila. Ndio maana mumjui Mungu. Nabii Yeremia alitabiri. Akasema taifa akilitabiria, lile taifa ndio linatakiwa liombe, sio yeye nabii. Wale watu ndio wanatakiwa waombe, sio yeye nabii. Na kwa wajinga namna hiyo. Nashukuru Mungu kwamba watu wanaofuatilia hii page wana akili, wanajua haya mambo nayafundishaga mara kwa mara. Kazi ya nabii sio kuomba ili yasitokee. Kazi yake ni kutabiri alichoambiwa atabiri na kusikitika kwamba kwa nini Mungu aende akawatende mabaya. Kazi ya kuomba ni waliosikia hizo habari. Cheni ujinga. Nabii wa ishara Tanzania sio mtu mwehu, ni mtu ana akili timamu, anaelewa anachofanya. Mungu awabariki sana wale ambao mmecomment comment za diplomatic za watu wenye akili. Lakini poleni sana wale mlioblokiwa na moderator wangu leo. Hey. Poleni sana. Lakini pia naonya, unapotaka kuangalia video ya mtumishi yoyote, ukiona amezungumza ujinga, usikurupuke. Kwanza angalia nyuma ili uangalie anakusudi. Ule ujinga kama ni ujinga anazungumza na kusudi nini. Nimetuma posti nzuri kabisa ya maafa yaliyotokea, yamesikitisha, nikasema yameniumiza, lakini nilitabiri tena nikasema haina maana kwa sababu niliyotabiri yamepita, ila cha msingi ni kwamba nimesikitika sana. Nimeandika kwenye comment hii hapa. Hii hapa. Wewe nisome hapa kisha niwaachie ili wajifunze adabu hao watu. Ndugu yangu, unapokuja nabii wa ishara uwe makini. Mara nyingi sana huwa nawatumia ujumbe wa kusafisha safisha. Mwe mnaelewa kwamba sipendage ujinga kwenye akaunti yangu. Sitaki ujinga. Takublock unaishia huko. Kuna mmoja nimempa majibu hapo. Nikamwambia mara nyingi ukila kwa sababu amezungumza maneno kama vile yuko chooni. Nikamwambia mara nyingi mpumbavu kama wewe unapokula umeshiba, sehemu ya kwenda kujisaidia ni chooni, sio kwenye akaunti za watu. Kwa sababu amezungumza mambo kama kinyesi hivi ya ovyo yani. Hayana thamani. Sasa kwa nini mjitakia matatizo? Wanabii wa ishara sio mahala salama sana pa ku comment ujinga, kwa sababu njia rahisi ya kuweka sawa mambo ya akaunti yangu ni kwa block. Ndio maana tumewekewa ku block. Nashukuru kwamba kuna watu wanaojielewa ndani ya account. Wengi sana, maelfu kwa maelfu. Hii hapa. Okay? Hii hapa. Hii hapa. Niliandika hivi: katika unabii kutimia mwezi huu, hili limeniumiza na kunitoa machozi, na ni kweli. Ilikuwa Jumapili tarehe 14. Niliomba na mtangazaji nitabiri, nikatabiri. Jumatatu yakatokea. Nikaishia kusema hivi. Na kweli yatokea ya kule Tanga watu watano na huku kwa masista ya watu watano. Kwani ni dhambi kusema kwamba hichi kitu nilikisema? Ni dhambi. Mkome mara moja. Hamwezi kuzuia maji yanapotiririka katika mto. Tena mkome, muwe na adabu. Msifikiri mtazimisha huu moto wa nabii wa ishara Tanzania. Hauzimi. I'm telling you. Hauzimi. Nikasema kwamba mama aliyepoteza, imeniuma sana nilivyoangalia. Nikasema kwamba video ipo kwenye ukurasa fulani. Ingawa hapa nilisema kwamba haina maana sana kuzungumzia kwa sababu imeshapita. Ehe. Nikasema hili limeniumiza sana. Sasa kwenye jambo kama hili mtu anakuja ana comment, mpaka mwingine nimemwona kama vile ni msukule, sio mtu wa kawaida. Nimemkuta anasema hivi, kwa hiyo ulifurahia yalipotokea. Yaani post yenyewe inasema niliumia mpaka nimelia. Alafu anasema ina maana ulifurahia. Ndio ujue kwamba kuna watu ambao ni misukule unapitia, na nahisi sio watu hawa. Hawa wana comment majini na mapepo ndio wana comment za namna hii. Mungu awabariki sana. Ila Wakristo wajinga, iweni na akili. Wakristo wapumbavu, ondokeni katika upumbavu wenu. Biblia inasema msiwe wapumbavu bali muwe na akili. Mungu awabariki sana na wapenda.
Tukutane tena katika vipindi vinavyokuja. Nilikuwa nasafisha hili kundi la wapumbavu na wajinga ili tubakie na watu wenye akili. Na nadhani hata serikali yetu inapenda kuwa na watu wenye akili. Wewe unadhani mfano hizo comment zinazo commentiwa? Kwa mfano watu wengine wamecomment vitu vya ajabu mndani. Eti nilitamani ungesema nidhani hao polisi ndio wamekufa. Nimataka ndugu zetu wafe. Hamjui kama mimi ndugu yangu ni polisi. Mimi ndugu yangu mwenyewe ni polisi wa kuzaliwa kabisa. Mwataka wafe. Na mimi wa ndugu yangu sio mtekaji. Na sijui kwa nini Watanzania hamna ufahamu. Kundi la watekaji sio polisi. Wanasiasa wenyewe wameshafunua kila kitu. Mnajua polisi sio watekaji. Polisi mnawaonea, wanatumwa tu. Wanatumwa tu kufanya kazi ambazo wakati mwingine haziridhishi na inabidi watii kwa sababu wamekula kiapo cha utii. Wapo wenyewe wanafanya hayo matukio ya kijinga. Hata rais mwenyewe mnamlaumu bure. Na nimeshatoa mpaka video. Mnamlaumu bure. Hivi kwa mfano ingekuwa ni wewe umewekewa hatari huku kushoto, kulia, nyuma na mbele, unaambiwa inabidi tuelekee hivi. Kwa usalama wako unaweza ukaamua kupambana kushindana nao watu. Sinabidi uende. Muombeeni rais, muombeeni rais. Acheni ujinga, muombeeni rais. Muombeeni rais, acheni ujinga. Acheni ujinga. Msifikiri rais mwenyewe hapo alipo iko salama sana. Nimeshasema mara nyingi. Na msifikiri ana furaha ya hali inavyoendelea. Nyie watu nyinyi, mwage na akili ya kujua, ya kuchunguza mambo kwa kina. Naweza mkamwombea rais mabaya, lakini hamjui. Sawa, inawezekana mnatamani aondoke kwenye madaraka. Lakini kuna video moja nimesema, mnajua atakayeingia. Akiondoka ni sawa ikiwa ni mapenzi ya Mungu. Kama Mungu atakuwa anamchukua ni sawa kama ni mapenzi ya Mungu, lakini akiishi pia ni sawa kwa kuwa itakuwa ni mapenzi ya Mungu. Mnakuja kutuita sisi watu wengine wabaya bila sababu za msingi. Kwani mimi nachukia, napenda mabaya? Ukiangalia akaunti zangu unaona ninavyolaani ubaya huo. Lakini nataka niwaambie katika haya yanapotokea msizoezoe tu mkawa mnafuata tu mkumbo. Wapo ambao wamejificha waovu kweli kweli, alafu anayeonekana na huo uovu ni rais. Hivi kwa mfano rais angekuta mfumo uko mzuri, mngeona haya yanayotokea? Yaani rais angekuta CCM wametengeneza mfumo umejaa nidhamu na una sheria zake zimenyooka, hazina. Si wapo waliotangulia kabla yake, ni kwamba kuna mifumo ilikuwepo hapo ambayo ni mibovu. Kwa nini hamyajui hayo? Wakati mwingine mnasema mnaona kama rais ndio anaye, mimi nataka niwaambieni ukweli. Rais mnamuona kama ndiye ambaye anatamani Lissu awe ndani. Au mnadhani CCM ndio inatamani Lissu awe ndani? Hamumsikii Polepole anavyosema kwamba hafurahishwi hata lile la Lissu kuwa ndani. Kwa hiyo mnafikiri Samia anafurahishwa na Lissu kuwa ndani? Muombeeni rais. Muombeeni rais. Muombeeni rais. Na waambeni na wapeni akili. Nimewaambia nabii wa ishara anajua mambo mengi ila anasemaga machache. Hapendi rais Lissu awe ndani. Lakini hao mnaoambiwaga wasiojulikana kila siku wanajua Lissu akishika madaraka tu. Wanajua Lissu akishika madaraka tu kutanyooka hivi na yale yaliyofichwa huko ndani yatakwama, yataangamia, yatafeli. Sio tu Lissu akishika madaraka, mpaka kuna watu kwenye CCM wazuri sana wakishika madaraka wanajua kabisa kwamba hao wazuri wakishika madaraka inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo inabidi wamkomandi, wamwamuru rais aliyopo aendelee kusimama hivyo hivyo, anataka ataki. Kuna saa nyingine inawezekana yeye anahisi, hata nilisema kwenye video yangu mwaka jana kwamba rais atahisi hata apumzike, lakini kuna watu watamlazimisha aendelee. Nabii wa ishara huwa hakuna kitu haoni. Nendeni mkaangalie video ya mwezi wa 12, nimesema wazi wazi ya utabiri wa mwaka huu ambao nilitabiri viongozi kadhaa kufeli. Niliotabiri kwa mfano nilitabiri kina January Makamba, nilitabiri mtumishi wa Mungu Gwajima, nilitabiri ili wao waombe. Sio nitabiri mwenyewe afu niombe mwenyewe. Hakuna kitu kama hicho. Ndio maana nimewaonya hao Wakristo kwanza hapo mwanzo. Wakristo wajinga.
Mwelewe, manabii kazi yao ni kutabiri, sio kutabiri na kuomba. Wanapoomba wanaomba kupata ufunuo. Mungu sema tena, sema tena, hebu niambie tena kuna nini? Ndio tunachoomba. Siwezi kuomba Baba zuia, nitakuwa mwenda wazimu. Yaani huku naomba Mungu afunue, huku naomba zuia. Mimi sio mwenda wazimu kama nyie ese. Muwe na adabu. Muombeni rais kwa sababu hamna ufunuo, ndio maana mjui. Rais hayuko katika amani. Na hata kama rais anaiona video hii, atasema anachosema mtumishi wa Mungu ni kweli. Muombeni rais. Wenyewe ambao yaani ubaya mnaoona kwa rais wapo wenyewe. Wapo wenyewe. Mungu awabariki sana. Tuendelee na mapambano mpaka nchi itakapopata haki, uhuru, amani na utulivu kwa jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Napenda nchi yangu. Nampenda hata rais wangu ambaye Mungu alitupatia baada ya kufiwa, na natamani Mungu amlinde. Sasa kwa ujinga wenu mnaweza mkanitukana hamwe kwa sababu hamuelewi, lakini kama umesikia nilichosema utaelewa. Mungu amlinde rais, kwamba atakuwa rais yeye sio kazi yangu, kwa sababu rais anamjua Mungu mwenyewe, anamjua rais anayekwenda kutupatia ni nani, sio kazi yangu. Na kama ataniambia niseme nani atakuwa rais, nitasema, na hata nisiposema sitapungukiwa na kitu. Okay? Kama ni unabii, najulikana kuwa nabii, na ninapotabiri mambo yanatokea, sina haja kutafuta kitu kingine, sihitaji kiki, kwa sababu yote ninayotabiri yanatokea. Kuna mambo ambayo Mungu wangu alinituma ananiambia hilo nyamaza, halina maana hilo. Nishawaambia Tanzania ni mpya na Mungu anakwenda kutupatia mambo mapya katika taifa. Uongozi utakuwa kuwepo mpya. Ni lini? Tusubiri. Mungu achelewi wala akawii. Kwa hiyo usilazimishe kwamba Samia afe. Kwa nini basi usiseme basi ajiuzuru? Kwa nini ulazimishe afe? Afu Mkristo unapenda afe, mtu afe. Mimi nilifika mahali nikasema Mungu naomba utusamee. Saa zingine kuna mambo mabaya matendeka yanatendeka, tunafikiri tunaona kama ni rahisi, kumbe rais mwenyewe anakuwa ameambiwa kimya, usiseme. Kama hujafunuliwa kwamba ni kitu hiki ni kweli anayefanya ni rais, kwa kweli tuwe makini sana katika mambo ya dunia hii. Mungu awabariki sana Tanzania. Mungu awabariki sana Wakristo ambao mnalisoma vizuri neno. Bwana awabariki sana. Tuko pamoja. Barikiwe sana.